من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake juu yetu, na pia tumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na kazi kubwa ambayo ameifanya katika umma huu, na pia twawaombea radhi za Allah masahaba wa Mtume ambao wameshirikiana naye katika kuifikisha dini hii kwa umma mpaka ikatufikia sisi. Ndugu zanguni, najenga maudhui yangu ya khutba katika aya ya Qur'ani iliyopo katika Suratul Baqara aya ya 208 kama nitakuwa sijasahau. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Katika aya nyingine anasema innahu ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Katika maonyo na tahadhari anazotupa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na rehema zake juu yetu, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina sadaqu billahi wa rasulihi. Hapa tunaitwa sisi tukiambiwa, enyi ambao mmemsadikisha, mmemwamini Allah na mmemwamini pia mtume wake, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika hukumu zote za Uislamu, ishini katika njia ya Uislamu na maelekezo ya Allah kupitia mtume wake katika maisha yenu yote. Wala tatabi'u khutuwati shaitan, wala msitoke katika njia hiyo, katika hukumu hizo za Allah, mkafuata hatua na maelekezo ya sheitani. Kwa maana muishi katika kila jambo lenu mnalolifanya la maisha yenu, lifanyeni kulingana na maelekezo, kulingana na hukumu ya Allah aliyoleta kwenu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huko ndio kuingia katika Uislamu mzima mzima, kwa maana kila jambo unalolifanya katika maisha yako laelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate Hatua nyayo za sheitani ni pale mtu anapoacha jambo miongoni mwa mambo ambayo anayafanya katika maisha yake, akaacha kulifanya kulingana na maelekezo ya Allah, halafu akawa analifanya kwa maelekezo ya asiyekuwa Allah, likikhalifu maelekezo ya Allah. Huko ndio kufata nyayo za sheitani. Kawa baadhi ya mambo mtu anayafanya kwa hukumu za Allah na mengine anayafanya nje ya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kawa wakati mwingine uko ndani ya njia, wakati mwingine uko nje ya njia. Wala tatabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyayo za sheitani. Innahu lakum aduwwun mubin, kwa sababu huyo sheitani kwenu nyinyi ni adui ambaye uadui wake hajauficha, uko wazi. Ameitangaza kabisa uadui wake juu yetu, kautangaza zamani kabisa, wakati huo baada ya kuumbwa Nabii Adam alayhi salam, kutangaza kwamba yeye atahakikisha anakipoteza kizazi cha Adam. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuhimiza kwamba msiache njia aliyowekea Allah subhanahu wa ta'ala, mkawa baadhi ya mambo yenu mnaendesha kutokana na maelekezo ya shetani. Huko ndio kufuata nyayo za shetani. Tutathmini juu ya aya hii juu ya maisha yetu tunayoishi ndugu zanguni. Je, mambo mangapi ambayo tunapoyafanya sisi yako nje ya maelekezo ya Allah? Huko ndio kufuata nyayo za shetani. Anasema Allah, innahu ya'murukum bilfahshai. Kawaida ya shetani, yeye hata akuelekeze kwa sura nzuri jambo fulani akalipamba ukaliona ni jambo zuri, lakini ndani yake kuna shari kubwa. Innahu ya'murukum bilfahshai, hakika yeye anakuamrisheni mambo maovu, mambo machafu. Naona mambo machafu mno. Wa antaqulu ala Allahi, na kuelekezeni museme juu ya Allah ma la ta'lamun, mambo ambayo hamna ilmu nayo. Hebu angalia watu wanavyoishi na kuzungumza na kusema mambo mbalimbali, kwa maana hamna ilmu nayo, hayajaelekezwa katika kitabu cha Allah hayo mambo, lakini watu wameakalia, wanayasimamia na kuyasema. Walipoondoka tu katika njia ya Allah, ikawa wako katika hatua za sheitani, ikawa wanafanya mambo maovu na kusema juu ya Allah mambo ambayo hawana ilmu nayo. Hivyo ndivyo tunavyoishi, ndivyo tunavyoishi. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wa ilahukum ilahun wahid, na mwabudiwa wenu ni mmoja tu, mwabudiwa wenu ni mmoja tu, la ilaha illa hu, hakuna mwabudiwa ambaye anafanyiwa jambo la ibada kwa haki kwamba linastahiki kufanyiwa Mungu huyo ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, pale sisi tunaposema la ilaha illa Allah, ni dhahiri kwamba tunaanza kukanusha uwepo wa muabudiwa yoyote, halafu tunathibitisha uwepo wa kuabudiwa mmoja tu ambaye ni Allah. Tunaposema la ilaha, tunakanusha kwamba hakuna mwabudiwa ambaye katika hivyo vyenye kuabudiwa ana haki ya kuabudiwa, hakuna. Halafu tunasema illa Allah, isipokuwa Allah. Tunapoyasema maneno hayo kila wakati, Ni kwamba tuamini kabisa moja kwa moja kwamba hakuna mwenye kumiliki mauti, uhai, madhara, manufaa, riziki na mengine mengi. Hakuna mwenye kumiliki isipokuwa mmoja tu ambaye ni Allah. Lakini pamoja na kukiri na kusema maneno hayo mara kwa mara, vitendo vyetu na maneno yetu yanaonekana waziwazi kupingana na tamko letu la la ilaha illa Allah, kwa sababu matendo yetu tunayofanya na maisha yetu tunayoishi ni moja kwa moja yanapingana na kauli yetu kwamba hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa mmoja. Huu ndio ukweli, na kila mmoja akikaa chini akiangalia maisha yake anayoishi kwamba kweli yamefungwa na hukumu za Allah. Kama ni mtu ambaye ni mwadilifu, basi atahukumu kwa usawa kwamba hivi nilivyo mimi ni asilimia chache mno ambayo naishi ndani ya hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, asilimia chache. Tunaamini sisi kwamba kuna viumbe wengine ambao wanamiliki uhai na kifo, wanamiliki madhara na manufaa, bali wanamiliki riziki, wana uwezo wa kutoa na kuzuia. Hivyo ndivyo tunavyoishi, na haina maana kwamba wenye kuishi hivyo ni wale ambao hawaji misikitini, hawaswali. Ni sisi ambao tunaswali katika swafu za kwanza, za pili, za tatu, lakini ukiangalia maisha yetu ni asilimia chache mno ambazo sisi tuko ndani ya hukumu za Allah, hasa katika itikadi zetu, katika akida zetu, yale tunayoyaamini katika nyoyo zetu. Allah ndiye anatawala nyoyo zetu, lakini mara nyingi huwa vitendo ndio vinatafsiri yale mtu aliyokuwa nayo moyoni. Vitendo vinatafsiri yale mtu aliyokuwa nayo moyoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul huwa Allahu ahad, sema ewe Muhammad kuambia kwamba huwa Allahu ahad, yeye Allah ni mmoja peke yake. Allahu samad, Allah peke yake ndiye ambaye hahitaji kwa yoyote, bali wengine wote waliobaki wanahitajia kwake. Lam yalid, yeye hajazaa, hana sifa ya kuzaa, hajajiwekea sifa ya kuzaa. Ni katika sifa ambazo hazisifiki kwa Allah habari ya kuzaa. Walam yulad, wala hakuzaliwa. Sasa mahalu shahid, pahali ninapokusudia, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala yeye hakuwa ni mwenye kufanana na yoyote au na chochote. Sio kufanana kisura tu. Hatuwezi kumpigia Allah mfano kwamba anafanana na kitu fulani, lakini pia hafanani na yoyote. Kufanana, unaweza kufananisha vitu viwili, hiki kinafanana na hiki, lakini sio kile.
Sasa hata kufanana, Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na yoyote, yuko peke yake katika kumiliki uhai na umauti. Hakuna hata mmoja ambaye anafanana na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya jambo hilo. Yuko peke yake katika kumiliki madhara na manufaa, hakuna anayefanana naye wala aliye kama yeye. Yuko peke yake katika kumiliki riziki, hakuna anayefanana naye katika jambo hilo. Lakini ndugu zangu, ukikuta mtu katika sisi amesalimika na hizi itikadi ambazo tumezaliwa ndani ya itikadi hizo na akajiepusha, Allah akamwepusha nazo, basi katika watu 100 labda utakuta watu watatu wanne. Hii ndiyo hali halisi. Sisi hapa tunaokuja kuswali katika safu za kwanza na za pili, tukirudi kule majumbani kwetu, tukikusanyika, tukiungana na familia zetu, basi tuko tofauti mno na ile sura tunayoonekana nayo huku. Hiyo ndiyo hali halisi. Sisi tuko hapa ndugu zanguni, lakini ukiangalia, ukirudi majumbani kwetu huko, mimi nikifika ninaungana na ndugu zangu na mambo yangu ninayafanya. Miongoni mwa mambo ambayo ninatahadhari nayo mno ni vitigo. Vitigo haya ni mambo ambayo hatujasalimika nayo, pamoja na kuwa kwetu katika safu za kwanza na kuwa kwetu tumeshikamana na dini. Ndio pahali ilipokuwa nakuja polepole, kwa sababu tumeambiwa ingieni katika hukumu zote za Uislamu, wala msifuate nyayo za sheitani. Nyayo za sheitani ni pale mtu anapokuwa yeye kimatamko anasema Allahu wahid, mwabudiwa ni mmoja, Adhar wahid, mwenye madhara ni mmoja, Annafi' wahid, mwenye manufaa ni mmoja, Arraziq wahid, mwenye kuruzuku ni mmoja, bal huwa yuhyi wa yumit, ni mmoja, mwenye kumiliki kifo changu na uhai wangu ni mmoja. Tukasema la ilaha illa Allah, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa mmoja ambaye ni Allah peke yake. Kwa maana hakuna mwenye kumiliki vitu hivi tulivyovitaja, mwenye kusifika na sifa kama hizo isipokuwa mmoja tu ambaye ni Allah. Fa anna tufakun. Sasa wapi tunadanganyika, watukufu wa Islamu? Wapi tunadanganyika? Hivi sisi twadhani kwa kujiita Waislamu, watu wa Sunna, kwamba kwa jina hilo tu tutanusurika, wakati tukirudi huko majumbani twaungana kabisa kabisa na itikadi za watu ambao hawajui chochote katika dini. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote. Jambo hili la mila ni jambo ambalo sisi ndio litatuathiri zaidi, ndio litatupeleka pahali pabaya mno, kutokana na kwamba tumeshikamana na akida na itikadi za mababu zetu na baba zetu, hata pamoja na kwamba sisi ni Waislamu. Yale yenye kuvunja Uislamu bado tunayo. Hivi tutasalimika pale tutakapoamini kwamba usipofanya kitu fulani utapatwa na vitigo, wewe Muislamu, kwamba utadhurika, mgongo utavunjika, masikio yatakufa, macho yatakufa, utakuwa hivi na hivi. Ukiamini hivyo tu katika moyo wako, tayari ushaingia katika shirki kubwa yenye kukutoa katika Uislamu. Ukiendelea na hali hiyo mpaka mauti yakakukuta huko katika itikadi hiyo, imani hiyo, Hakika utakufa hali ya kuwa ni mwenye hasara, hasa sisi Wasambaa. Sijui makabila mengine itikadi zao wanapofanya mambo yao, lakini sisi Wasambaa ndugu zanguni, kwa vile tumezaliwa huku na tumeyaona, angalia pale mtu anapouguliwa, angalia pale mtu anapoozesha, angalia pale mtu anapofiwa, ndio utaangalia utajua kwamba dini ya mtu inaishia wapi. Allah subhanahu wa ta'ala kishasema aya ambazo twazirudie kila wakati, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin. Inaanzia kwa mtume, walaqad uhiya ilaika, ya Muhammad, tumekwisha kuteremsha wahi kwako e Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na kwa wale mitume waliokuwa kabla yako. Juu ya jambo gani? La in ashrakta, ikiwa utathubutu kumshirikisha Allah. Kumshirikisha vipi? Ukamtafutia mwenza, ukaamini kuna mwenza wa Allah ambaye ana uwezo wa kuua, ana uwezo wa kudhuru, ana uwezo wa kumiliki riziki na sifa nyingine, ukamtafutia, ukaamini katika moyo wako kwamba kuna mwingine, kuna uwezo mwingine fulani, kuna nguvu nyingine fulani ambayo ina uwezo wa kunidhuru mimi kinyume cha Allah. Ukafa katika itikadi hiyo, la in ashrakta, ikiwa utanitafutia mimi mshirika, ukaniweka kwamba mimi na fulani twadhuru, twaua, twahuisha na twaruzuka mimi na yeye, ukaitakidi hivyo katika moyo wako, basi la yahbatanna amaluka, amali zako zote zitaharibika. Ndugu zanguni, kuna hasara iliyokuwa kubwa kama mtu kuondoka duniani umebeba dhambi ya shirki. Hakuna hasara iliyokuwa kubwa. Tutajirekebisha lini? Tuna muda gani mwingine ambao tutapambana si tusimame kisawasawa bila kuogopa chochote na kujivua kabisa kabisa kikweli kweli? Hili ndio jambo moja gumu ambalo limetubana, si tutashinda kujitoa katika jambo hilo. Wote hapa tuko hapa twaswali, twazungumza, lakini ni watu wachache mno ambao ukirudi nyumbani kwao hawashirikiani na wazazi wao katika mambo ya kuwatoa katika Uislamu kwa vitisho mbalimbali, kutengwa, bana wewe utakufa, bana utakuwa hivi, bana utapata madhara kadhaa, wewe bado mtoto mdogo, haijakukuta, tuulize wazee, angalia shekhe fulani na pamoja na Uislamu wake, lakini mbona akafanya hiki? Mifano tunapigiwa kweli. Mashekhe wangapi ambao tumewashuhudia katika nchi hii wameingia katika mambo hayo, maskini, pamoja na kwamba wamekuwa ni viongozi wa dini. Sasa hatujui tutakufa vipi ndugu zangu. Wallahi mimi sijui tutakuwa na mwisho gani. Sijui nani atasalimika. Haya mambo yametubana sana. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote. Wala tatabiu khutuwati shaitan, wala msifuate nyayo za sheitani. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha Qur'ani ikatuchorea njia ya kupita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya akasema, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabili. Akachora mstari akasema, hii ndiyo njia yangu au ndiyo njia ya Allah iliyonyoka. Wa anna hadha sirati mustaqima, kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyoka.
Fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, wala msifuate vinjia njia vingine. Fatafarraka bikum an sabilillah, vikakupotezeni vikakutoeni katika njia ya Allah. Mtume kachora mstari ulionyoka, asema hii ndiyo njia ya Allah iliyonyoka. Halafu kachora vijistari vidogo vidogo kando ya mstari ule, hiki kinakwenda huku, hiki kinakwenda huku, hiki kinakwenda huku. Akasema hadhihi subulu, hivi ndio vinjia Allah alivyovitaja. Katika kila kinjia miongoni mwa hivi, sheitani amesimama kule kando juu ya kinjia hicho, anawaita watu, njoni huku, njoni huku, njoni huku, njoni huku. Watu wanayumba kwa ajili ya kuogopa kwamba akishikamana na ile haki atakuwa kioja kwa watu, moyo wake hauna amani, hautulia, naona kweli huenda nitadhurika kweli. Ikawa watu wanajiingiza kisirisiri katika vitu vya ajabu huko majumbani. Hatutosalimika kwa hili ndugu zanguni. Tuamue moja. Ukichanganya shirki na ibada ya aina yote, ile shirki inameza ile ibada, inameza ile ibada. Ukiamini tu kwamba kweli kuna nguvu fulani ina uwezo wa kunidhuru mimi kinyume cha Allah, hapo ushamshirikisha Allah. Ukifa katika hali hiyo, yani unakwenda vibaya, hakuna tena cha kukunusuru kule mbele unakokwenda kama hutarekebisha hapa. Maisha haya mafupi ndugu zanguni, kuwa na msimamo wa kisawasawa, uepuke vitu kama hivyo. Maisha ni mafupi mno, hautadhurika, hautakosa chochote. Uishi utakavyoishi, lakini epuka vitu kama hivyo kumshirikisha Allah. Uondoke hali ya kuwa wewe uko safi, ni Muislamu. Kama utakuwa umetereza katika mambo mengine ya madhambi mengine ambayo mwanadamu hawezi kusalimika moja kwa moja na madhambi, lakini kuwa na pupa ya kikweli kweli, upige mstari kwamba mimi nitereze nitakavyotereza, lakini kwenye shirki hapana. Na ukijikuta umeingia kwenye shirki, fanya haraka ya kutubu, urudi kwa Mola wako kabla ya kufa, kuondoka hapa duniani, kwa sababu ikiwa utaondoka hapa duniani na dhambi hiyo, utaondoka ukiwa na mzigo mzito mno, hakuna kusamehewa ndugu zangu. Wallahi, haya mambo yanatia uchungu, yanatisha, yanatisha. Ni nani sasa atakayebaki ikiwa sisi twayumbishwa na vitu kama hivyo, twayumbishwa na vitu kama hivyo, twatishiwa na itikadi na imani nzuri tuliyokuwa nayo na namna tunavyomjua Allah, bado twayumbishwa, twatishwa na vitu kama hivyo, vitigo. Unamuona fulani bwana ni hivyo bwana, watu wanafanya haya mambo huku kisirisiri ili tu asijakadhurika. Hebu tujaribu kurudi kwa Allah, tusimame msimamo wa kweli ili tufe katika hali ya kuwa tumenusurika na shirki. Ndugu zangu, aqulu qawli hadha wallahu alam wa billahi tawfiq. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zanguni, katika hutuba hii ya pili, jambo ambalo sio kawaida, tageuza kidogo baada ya kuzungumzia habari ya udkhulu fi silmi kafa, nikizungumzia habari ya shirki na mambo ambayo ni hatari kwetu sisi kuyafanya. Katika hiyo hiyo udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote nyote, yani ingieni katika hukumu zote za Uislamu. Nirudi kwa upande mwingine ambao tumeghafilika nao mno, ila wale aliwarehemu Allah, wale aliwarehemu Allah. Wapo ambao watu Allah mwenyewe anawajua waja wake aliwarehemu katika jambo hilo.
Lakini hatuna budi kukumbushana. Kuna jambo ambalo lina thamani kubwa mno katika mambo ya kiibada, lakini sisi twaliweka katika daraja la chini mno. Siku zote unaposoma Qur'ani, aya zinazokuhimiza kusimamisha swala huwa zinaunganishwa wa aqimu swalata wa atu zakata, simamisheni swala na mtoe zaka. Hivi vitu haviachani, kwamba hivi hivi unavyoswali, unavyosimamisha swala, yani utakwenda msikitini kutwa mara tano kuswali swala za jamaa, hivyo hivyo ndio unavyotakiwa utoe kutwa mara tano. Zaka inajulikana kwamba ni mali inayotolewa kwa mwaka mara moja kwa mtu ambaye amefikisha kiwango cha zaka, mtu ambaye ana mali au pesa au mifugo au mazao, dhahabu hizo ndio mali iliyokusudia, imefikisha kiwango fulani, imekaa mwaka mzima, basi kuna kiwango maalum atakiwa kukitoa katika hivyo. Hii si watu wengi ambao wana uwezo wa kufanya hivyo, ni watu wachache. Lakini al-infaqu, kutoa kwa kawaida ambako ni kunakusudiwa sadaka, ndio tunakokusudia kuzungumza hapa. Ndugu zanguni, al-infaqu fi sabilillahi, kutoa katika hii dini ya Allah, katika njia ya Allah, min fadlillahi ta'ala, ni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, ala ibadihi, juu ya waja wake, wa rahmatihi bihim, na rehema zake juu ya hao waja. Ile jambo la kutoa ni fadhila ya Allah na rehema yake juu ya waja, amewawekea kitu. Haithu sharaa lahum min ad-dini ma yukaribuhum ilayhi, pale ambapo amewawekea katika dini jambo ambalo ni sababu ya wao kujikurubisha kwa Allah. Kaambiwa jambo hili ukilifanya ndio utakuwa karibu na Allah. Yani uchorewe njia wewe, uelekezwe kwamba ukifuata njia hii utafika kwa rais, ukipitia hivi na kwa fulani na fulani utafika kwa rais, ukifanya kitu fulani na fulani rais atakutambua, tena atakukaribisha mpaka Ikulu. Lazima hayo mambo utaendea mbio mno, lazima. Sasa tumewekewa njia ambayo mtu akiifanya inakuwa sababu kubwa sana kuwa karibu na Allah. Al-infaq, kutoa. Hakuna jambo ambalo la mkurubisha mtu baada ya swala za faradhi, swala tano hii, la mkurubisha mtu kwa Allah kama kutoa, kutoa ndani ya hii dini. Ndio maana siku zote Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia juu ya swala, baadaye inafuata zaka hapo nyuma. Manzila ya swala yamewekewa kama manzila ya kutoa katika dini ya Allah. Ndio maana haviachani. Lakini sisi twalifanyia kwamba hili ni jambo ambalo si halina uzito kama swala. Tunakosea. Wewe unakwenda msikitini kutwa mara tano kwenda kuswali, lakini kutoa unaweza kutoa kwa wiki mara moja. Lakini aya ikija, waqimu salata wa atu zakata wa anfiqu mimma razaqnakum, Allah subhanahu wa ta'ala kaleta aya nyingi juu ya kutoa. Kwa hiyo ameweka katika dini hii jambo ambalo la wakurubisha kwake, wayuwasiluhum au wayusiluhum ila marudhatihi, ni kwamba lenye kuwafikisha katika radhi zake. Habari ya kutoa, yani ni chombo ambacho kikipanda unafika katika radhi za Allah. Wayakunu sababan fi dukhulihim aljanna, linakuwa sababu ya wao kuingia peponi. Habari ya kutoa. Wanajati minan nar, Na inakuwa sababu ya mtu kunusurika na moto. Walidha, kwa hali hiyo basi, amara Rasul sallallahu alayhi wasallam almu'minina bitasadduqi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaamrisha waumini kutoa sadaka. Kaamrisha, na zimekuja hadithi nyingi juu ya kutoa, nyingi mno, kuonyesha daraja ya kutoa kwamba ni jambo zito mno. Bali zimekuja aya ukiangalia mpaka unashangaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yani kwa sababu tunamwamini Allah, lakini kwa mtu asiyemwamini Allah anaweza kusema sio kweli, labda hii Allah anatupendezesha tu. Ndugu zanguni, Allah hanufaiki na chochote katika hivi tunavyovitoa, kama tutakavyoona katika aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillah, yani mfano wa wale wenye kutoa katika dini ya Allah. Anatoa ili dini ya Allah iende mbele. Kamathali habbatin, ni mfano wa mbegu moja aliyoipanda mtu. Umekuja na mbegu moja ya mahindi ukaipanda, ambatat sab'a sanabila, ile mbegu moja ulipoipanda, sisi tumezoea ukipanda mbegu moja linakuwa lile bua moja, unaona eh? Kweli likakuwa bua moja, lakini ilipofika juu tumezoea inazaa pengine gunzi moja au mawili, mahindi hindi moja au mawili. Ukikuta mbegu ambayo inazaa matatu, lazima watu wataombana mbegu hiyo. Mtu atamuuliza kwamba mbegu gani hii bwana, naye aitafute apande. Sasa kwa Allah, mwenye kupanda mbegu moja, mfano wa mtu anayetoa shilingi moja katika twaa ya Allah, kutaka kutengeneza jambo lolote katika hii dini ya Allah, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil, ni kama kwamba amepanda mbegu moja, ilipokuwa lile bua moja lilipochipua likakuwa juu likazaa mahindi saba. Ni Qur'ani hii. Fi kulli sumbulatin miatu habba, katika kila gunzi moja kuna punje 100. Yaani ukitoa shilingi inakuwa hivyo. Sijui ni tajiri gani katika ulimwengu huu, mfanyabiashara gani ambaye anaweza kukulipa hivyo, au biashara gani unaweza kuifanya ikapata faida ya hiyo. Umepanda moja unapata 700. Hata wakati wa njaa huwezi kuleta gunia moja la mahindi ukalinunua shilingi 50,000 ukapata faida mara saba ya hivyo, huwezi. Mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi, mfano wa wale wenye kutoa katika dini ya Allah, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Mfano wa wale wenye kutoa katika dini ya Allah ni kama mfano wa mtu aliyepanda punje moja, halafu ilipoota ikazaa mahindi saba kwenye ile bua moja. Kila hindi moja lina punje 100, jumla una 700. Hii ni fadhila ya Allah aliyotuwekea kujikurubisha kwake. Huu ni mfano tu, yaani unakuwa na ukaribu na Allah mkubwa mno kwa ajili ya kutoa. Lakini kwa jinsi jambo hili lilivyokuwa zito na lenye faida kubwa, hakuna jambo Ibilisi analikalia kama hili. Hakuna jambo ambalo Ibilisi anamjia mwanadamu mbele yake anapotaka kulifanya kama hili. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, siku zote sheitani kila ukitaka kutoa kitu anachokuhofisha nacho, Utaishiwa, utaishiwa. Halafu anakutisha kwamba utaishiwa huko ukitoa hapa, nenda ukaangalie namna mtu atakavyozimwaga huko nje. Kaangalie ila wale Allah aliwarehemu. Kaangalie mtu atakavyozimwaga huko nje. Mtu ataweza kudhamini kikosi au kikundi cha muziki, kipande ndege kiende mpaka nchi fulani, akagharimikie hoteli ya hali ya juu na chakula na ulinzi na nini, wakapige muziki. Mtu atagharamikia timu ya mpira iende mpaka Misri ikacheze mpira na nini kwa gharama kubwa, lakini akiambiwa atoe katika dini ya Allah atakuwa mgumu kikweli kweli, atatoa udhuru wa kila aina. Yani atakueleza mpaka mambo ya nyumbani kwake ya urongo. Bana, nina watoto wanasoma, bana angalia nina hivi, bana nina jengo, nina hivi, atakwambia mambo mengi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumalizia anasema, nikikumbusha, ha antum haulai tud'auna litunfiku fi sabilillahi faminkum man yabkhal. Angalieni nyinyi, chungeni sana, angalieni nyinyi. Hii ni aya, ha antum haulai, angalieni nyinyi, shangaeni, kumbe nyinyi, ha antum tud'auna litunfiku fi sabilillahi, nyinyi angalieni mnapoitwa ili mtoe katika dini ya Allah, faminkum man yabkhal, miongoni mwenu. Allah amesema miongoni mwenu, maana si wote. Faminkum, kuna miongoni mwenu, man yabkhal, anacho lakini anafanya ubakhili. Wa man yabkhal fa innama yabkhalu ala nafsihi, anayefanya ubakhili huyo anaifanyia ubakhili nafsi yake. Wallahu alghaniyu wa antumul fuqara, Allah yeye amejitosheleza, ni tajiri mkubwa. Hivi vimali tunavyovitafuta katika huu ulimwengu ni hazina ya Allah, na Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, lau wangekusanyika wanadamu wenu na majini wenu, wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, kila mmoja akaomba haja yake, nimpe kama anavyotaka, nimpe kama anavyotaka, haitopungua katika hazina yangu ila kama ambavyo inapunguza sindano inapoingizwa katika bahari na kutolewa, ndio itapungua kiasi hicho. Sasa sindano katika bahari ukaingiza na kuitoa, itatoa nini? Itapunguza nini katika bahari? Hamna. Mfano Allah anatupigia, wallahu alghaniyu walillahi hazainu samawati wal ardi, hazina za mbingu na ardhi ni zake. Huko chini kuna madini ya aina gani? Katika bahari kuna vito vya aina gani? Vyote anamiliki. Anamuonjesha tu mtu kitu, anampa, na kila anayepewa anapewa kama mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghau fil ardi, lau Allah angewafungulia waja wake hizi riziki kama wanavyotaka, wangeharibika na kufanya uharibifu mkubwa katika hii ardhi. Walakin yunazzilu biqadari ma yashau, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamteremshia kila mmoja kwa kiwango ambacho anataka. Anajua hiki kitamfaa huyu, ataharibika huyu. Na hata hicho anachokitoa anatoa kwa ajili ya nini? Ya kumpa mtihani. Allah ndiye mrithi. Angalia ndugu yangu Muislamu, kutoa si lazima uwe na kingi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha utokao kwa Mola wenu. Wa jannatun arduha samawati wal ardi, na pepo ambayo mapana yake ni kama mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, iliyoandaliwa watu wenye kumcha Allah. Ni wapi hao watu hao? Allah akaeleza sifa zao, alladhina yunfikuna fi sarrai wadharrai, ambao wanatoa fi sarrai wadharrai, Wanapokuwa nacho na wakiwa wameishiwa. Kwa hali yoyote, amepungukiwa, ana kingi, anatoa kulingana na alivyo. Hali imekuwa mzuri, anatoa. Hali imekuwa mbaya, anatoa kulingana na hicho alichonacho. Sasa sisi twadhani kwamba eti ili mtu atoe hapa mpaka awe na laki mfukoni, milioni na nini ndio atoe. Hakuna mtu ambaye hafai kutoa. Kila mtu ana uwezo wa kutoa kulingana na alichompa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in tawallaw, akisema Allah, ikiwa watarudi nyuma, yastabdilu qauman ghairakum, Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha watu wengine. Kama nyinyi mkiwa mabakhili, ana uwezo wa kubadilisha watu wengine, akasogeza kando, akawacha tu kama mlivyo na mali zenu. Ataleta watu ambao nyoyo zao ni safi, watatoa na hawatakuwa mfano wa nyinyi. Kuna aya zilizozungumza juu ya kutoa na namna zinavyowasuta watu ambao ni mabakhili katika Qur'ani mpaka inatisha. Waweza kujikuta, ndio maana baadhi ya maswahaba unakuta anatoa chote alichokuwa nacho. Hatujatakiwa tutoe kila tulichokuwa nacho, tutoe kiasi, lakini hakuna mtu ambaye hawezi. Wote tuna uwezo wa kutoa, lakini inapofika hatua hiyo, Ibilisi husimama mbele akaanza kumhofisha mtu. Ndugu zanguni, sikuyazungumza hayo tu kuwapasha moto kwamba mtoe sana, bali ninataka kueleza fadhila ya Allah aliyotupa sisi waja wake juu ya namna ambavyo ametupendelea na kutuwekea jambo la kutukurubisha kwake. Ni kutoa. Kutoa kwatakiwa kwenda sambamba na swala, lakini sisi tunarudi nyuma sana kwa kujiaminisha kwamba hatuna, hali ni ngumu. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala akisema aya ya namna mtu anavyolalamika ili arudishwe duniani baada ya kwamba mauti amemfika, ameshaonyeshwa anakwenda wapi, mali anazo ameziacha duniani, analia arudishwe akatoe, analia arudishwe akatoe huko duniani. Kitu cha kwanza anacholalamikia, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, naomba uniongeze muda kidogo tu, fa asadaka, nikatoe mimi sadaka. Ndio jambo analolilia kwanza, baada ya kuona ameacha mali nyingi huku duniani, kaiacha duniani, sasa anaenda peke yake kule, ametanguliza kidogo mno, kingi anakiacha huku duniani. Allah anasema araaita alladhi tawalla, umemwona yule ambaye anapuuza na kurudi nyuma, wa ata qalilan wa aqda, na akatoa kidogo mno, kingi akazuia. Aindahu ilmu lghaibi fahuwa yara, hivi ana ilmu ya ghaibi ya kujua kwamba kesho na kesho kutwa nitaondoka? Ndio maana anaacha, anaviacha huku duniani vioze, aviache aondoke, aende kwake, aende akhera peke yake. Au lam yunabba bima fi suhufi Musa, am lam yunabba bima fi suhufi Musa, au yeye hajapata habari yaliyokuwa katika vitabu vya Musa, akasoma akina Karuni walivyokuwa na matajiri na nini na namna walivyoondoka duniani. Ndugu zanguni, tutoeni kama tulivyotahadharishwa katika hutuba ya kwanza, tuingie katika Uislamu wote na tuache mambo ya shirki. Pia tuingie katika Uislamu wote katika habari ya kutoa. Ni muhimu, ni muhimu ndugu zangu. Ukitoa kwa ajili ya nafsi yako, hakuna mtu ananufaika, ni wewe mwenyewe, ili dini ya Allah inaende mbele. Hapa kuanzia kesho biidhnillahi tuna wageni wakubwa muhimu mno ambao hawajawahi kufika hapa. Maduati wakubwa watafika hapa katika msikiti huu kesho asubuhi. Wanawake waje kwa wingi kuanzia saa 3 ndio muhadhara wao utaanza mpaka saa 6, saa 7. Alafu kuanzia baada ya dhuhuri itakuwa ni muhadhara wa kina baba. Alafu baada ya asiri nafikiri kutakuwa na ratiba katika misikiti ya jirani zetu. Shekhe yule atakwenda kwenda kutoa mihadhara kule. Lakini inakuja timu ya watu wanne kutoka mbali ambayo yahitaji maandalizi.
Yahitaji maandalizi. Sasa hebu kila mmoja ajione kwamba ndio kabeba mzigo huo na ndio pa kujikurubisha kwake kwa Allah. Baada ya swala mtu ajione kwamba atakuwa amepata hasara ya hali ya juu pale atakapozungumzwa mawaidha na mashehe wale hapa, ikawa yeye hana sehemu katika mawaidha yale. Yale watu watakaoyasikia hapa watanufaika mno, na wakinufaika iwe ni mchango wako, na wao hawa waliosikia watayapeleka huko, yatazidi kuenea, itakuwa ilmu yuntafau bihi, ilmu yenye kupatia watu manufaa, itaendelea mpaka siku ya Kiyama, unapata thawabu. Kuwa na ghera kwamba lazima mimi niwe kama vile nimebeba jambo hili, utoe ili tufanye maandalizi ya hawa wageni wetu. Watashinda kesho hapa mpaka jioni na watalala, na kesho kutwa watakiwa kwenda Bumbuli, na yote hayo tunayabeba sisi. Tuna magari, tuna nini, yahitaji mafuta. Kwa hiyo tutoe kwa wingi ili tumalize ziara hizi. Baada ya hapo waende Mlalo, tuwapeleke mpaka Mlalo sisi. Ndugu zanguni, tulisimamie hili. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu.